Mheshimiwa Matal nikutaja dakika 5. Yupo? Kama hayupo, Mheshimiwa Justin Monko dakika 5 pia. Atafuata Mheshimiwa David Silinde.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nami nafasi ya kuchangia katika bajeti hii ya Wizara ya Fedha. Nianze kwa kuipongeza sana wizara kwa bajeti nzuri ambao wametuletea hapa, na nina imani kubwa wakiitekeleza hivi wanavyosema wataweza kututoa hapa tulipo. Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge waliotangulia wameanza kuzungumza mengi, na mojawapo limekuwa ni deni la taifa. Na mimi niombe tu wizara kwa sasa, deni la taifa kweli pamoja na kwamba limeongezeka na Mheshimiwa Simbachawene amelielezea vizuri sana kwa sasa, lakini tunaona kwamba deni hili Mheshimiwa Spika linaendelea kuongezeka pamoja na kwamba inafanya miradi mikubwa ambayo kwa kweli tunaihitaji na ni miradi ya kimkakati ya nchi hii. Sasa wito wangu kwa wizara ni kujaribu kuangalia kwamba deni hili liwe stahimilivu kama wanavyoendelea kusema, kwa sababu ukiangalia sasa zaidi ya trilioni 50, wakati sisi uwezo wetu tunakusanya mapato ya ndani kwa trilioni 20, kidogo linakuwa na mashaka, na hasa kwa sisi ambao sio wachumi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niombe sana wizara itupie macho kuhusiana na swala hili la deni la taifa na kuangalia tusije tukatereza. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ni ukusanyaji wa mapato. Tunaipongeza sana wizara, wamefanya kazi nzuri ya kukusanya mapato, na mimi nilitaka baadaye Mheshimiwa Waziri atakapokuja, mwaka jana Mheshimiwa Spika tulipitisha hapa, tulitoa msamaha wa kodi. Tulitoa msamaha wa kodi kwa mfano kwenye kulipia magari na nini. Nilitarajia sana kuweza kuona kwamba tuone msamaha huo uliotoka, mapato ambayo yalikuwa yamekusanywa yametusaidia kuongeza mapato kwa kiwango gani, lakini sijaliona hilo. Kwa tunataka tuone namna ambavyo wizara hii inaweza ikasimamia mapato haya ambayo yanatusaidia katika utekelezaji wa miradi mbalimbali na hata ulipaji wa pensheni, nyongeza hata za mishahara, pamoja na mambo mengine ambayo yanatokana na kuongezeka kwa mapato. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka nimuombe waziri atakapokuja tuweze kujua kitu ambacho waheshimiwa wabunge walipitisha mwaka jana hapa kimeleta manufaa gani, na labda kazi kubwa ambayo wizara inatakiwa kufanya sasa ni kujaribu kuendelea kuboresha mazingira ya ukusanyaji wa kodi hasa kwenye maeneo mengi ili wananchi wengi waweze kulipa kodi. Bado wako wananchi ambao wanaendelea kukwepa kodi kwa sababu wakati mwingine mazingira ya ulipaji au kodi zenyewe si rafiki. Kwa hiyo niombe sana wizara iweze kuboresha kwenye maeneo haya ili wananchi waweze kulipa kodi inavyostahili. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na swala la miradi na hasa miradi ya PPP. Mheshimiwa Mwenyekiti, hotuba ya Mheshimiwa Waziri imeeleza vizuri sana na kwamba sasa hivi wana mikakati ya kuweza kuzisaidia halmashauri ili ziweze kuongeza uwezo wake wa ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo niombe wizara iweze kuwasaidia, kwa sababu tukiangalia kwa mfano katika halmashauri yangu ya Singida DC tuna miradi ambayo tumekwisha kuiandika, lakini imekwenda kwa muda mrefu na hatujapata fedha. Tumeomba kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa soko pale njia panda ya Meria, na andiko hili limekuja muda mrefu, limepita katika hatua mbalimbali katika ngazi za mkoa na limekwisha kwenda huko wizarani, lakini katika bajeti hii sijaona kama limepata kibali cha kupata fedha. Halmashauri ile bado ni duni sana. Mwaka uliopita tulikusanya chini ya shilingi bilioni 1. Kwa hiyo tunahitaji sana fedha hizi kwa ajili ya miradi hii mkakati ili kusudi tuweze kuongeza uwezo wetu na kuweza kuwasaidia wananchi, kwa sababu mapato ya ndani ya halmashauri yanategemewa sana na vijiji vyetu, yanategemewa sana na akina mama, vijana na walemavu, na yanategemewa sana na waheshimiwa madiwani katika kutekeleza miradi mbalimbali kule kwenye halmashauri zetu. Kwa hiyo niombe sana wizara ijaribu kuliangalia swala hili, ipitie, na kama liko tatizo La maandiko ambayo tunaandika kutoka kwenye halmashauri, basi wizara itusaidie ili kusudi maandiko haya na yenyewe yaweze kukidhi vigezo.
Asante sana Mheshimiwa Justin Monko.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi, asante sana.